Habari zenu? Hebu tusalimiane hii nione. Asanteni sana. Mheshimiwa Eugene, wale wote viongozi ambaye wako, na chukua nafasi hii kusema tumefurahi sana. Akina mama wetu, happy Women's Day. God bless you. Mimi nimesimama hapa naleta tu salamu ya Mheshimiwa Maina Njenga. Yeye ni mmoja wa hii kanisa. Si ni kweli? Si ni kweli? Mheshimiwa, hapa tunafanya mkutano ya watu 10,000 hapa. Si ni kweli? Parking tukitoka hapa tunafunga Kanu Street yote. Na najua tutapanga. Si ni kweli? Tumekuwa na wewe, I've been your MC from Mombasa, Kamkunji, Nakuru. Wakati tulipigwa na tear gas, we were with you. Kweli, kweli. Na sisi tutasema hivi. Sina mengi ya kusema kwa sababu Mike rafiki yetu, Mike tumekuwa naye hapa Nakuru na tunampenda sana kwa sababu Mike ako na hiyo kitu ya kushikanisha vijana na watu. Mike mkienda naye bondeni hauwezi ulizwa na mtu, mkienda naye Flamingo huwezi ulizwa na mtu, mkienda naye Pondamali yeye pia yuko huko, si ni kweli? Hata Mheshimiwa Kanoti tumefanya naye kazi sana kule town na tumekuwa hii mambo ambaye ni mzuri. So tuseme hivi, wakati ya siasa ikifika tutafanya siasa, na tunazidi kushukuru Mungu kwa kutupea nchi ambaye iko na amani, na tunaomba amani tu kwa kila jamii, kwa kila sehemu, kwa sababu bila amani yale yote tunaongea hayawezi yakafanyika. Si ni kweli? Kwa sababu kama mnavyojua, Chairman Maina Njenga ni peace ambassador, na Eugene Wamalwa mlifanya kazi mzuri sana wakati amekuwa kwa shida kule kotini. I saw you, mlisimama na yeye na mkakuwa wakili wake. Mpigieni makofi. Si ni kweli? So we still have one case to go kule Nairobi ya na tutakuwa huko date 2 mwezi wa 4, na tunaomba tu pia tuzidi kumshikilia Maina Njenga kwa sababu hii mambo mengi na kujaga wakati yeye anasimama na nyinyi. Maina Njenga hafanyi kitu yote mbaya, lakini juu ya kusimama na Wakenya sometimes anajikuta ako kwa mambo ambaye inaleta shida, but tunazidi kusema ni asanti na Mungu atubariki. So Eugene, sisi tuko hapa Nakuru, vijana tuko wako vijana hoi, vijana hoi, asanteni sana. Kazi tutafanya na Mungu atazidi kutubariki, na ni asanti. Leo tulikuja tu tukuwa na kopi sana, next time tutakuwa na kopi tutakam. Si ni kweli? So God bless you all in Jesus name. Amen.
Kutumikia taifa hili, to change the politics of this country from power politics to politics of empowerment. That is a dream I still have. Sababu tuko kwa taifa ambayo vijana wanatumika vibaya sana. Vijana wengi wanatumika kwa fujo, wanapewa pesa kidogo kufanya fujo, wanatumika kuescort wanasiasa, mwisho wa siku wanapewa pesa kidogo na akishatumika anawachwa pale pale bila kazi. So we make our leaders look powerful and they play their power politics using the youth of Kenya. But we want a paradigm shift to a leadership that will not just look at power politics, but will practice politics of empowerment. Na ndio sababu siku ya leo nikiona mtumishi wa Mungu bado anajali vijana, anajali kina mama, anajali vipofu, anajali viwete na wale wote walala hoi katika taifa letu. I say may God bless you, my brother. As you continue blessing his people, may he bless you also. Na leo nataka nikuombe ya kwamba wengi tulikuwa katika Azimio, na Azimio ilitaka ije ibadilishe uongozi wa nchi hii. Tuhakikishe ya kwamba tunainua mtu wa chini.
We empower our youth who are unemployed, who are hopeless. We stop corruption ya wachache kupora mali ya umma, sababu wao wanafikiria mali ya umma ni mali ya kuuma tu, kila mtu anauma na kwenda naye. Mali ya umma ni mali ya umma wa Kenya, including watu wa kaunti hii ya Nakuru. Lakini kazi yao imekuwa ni kutumia nafasi zao kujitajirisha, kupora mali, na tunakuwa na wachache wanajivunia kuwa Wakenya wakivaa masaa ya shilingi milioni 5, saa moja kwa mkono ya mtu mmoja, mishipi ya shilingi milioni 6, na mnawajua wanatembea na magunia ya pesa maelfu 20 wametoa leo. Vijana Gen Z wameenda kusalimia yule Pastor Mwai, nasikia ameleta polisi, but the message is home. Nashukuru wale wa majenzi mmekuja hapa, mjakuja kusalimia rafiki yangu Mike Brown. Mumekuja hapa kwa neno la Bwana. Mumekuja hapa for spiritual nourishment, but also for empowerment through this motorbike program. Lakini wenzenu ambao wameenda kwa ile Winners Chapel kule kwa Mwai, wameenda kutoa onyo ya kwamba ninyi hamutaleta kitu inaitwa SHA, mtuibie pesa zetu na pesa ziingie kwenye mifuko yenu watu binafsi. Mlete kitu inaitwa ushuru wa nyumba, housing levy, mtuibie pesa zetu, na tunasikia hizo pesa zinaenda kwa akaunti za watu binafsi. Wakenya wamechoka, wanasema enough is enough. Na hizo pesa mnaiba usiku na mchana, ndio sasa mnabeba magunia kwenda kanisani kujiosha eti dhambi zenu muweze kusamehewa. So leo I'm very happy to come back home because this is my home. This is where I began the journey. Na yale yametendeka juzi wakati aliyekuwa kiongozi wa Azimio, yeye ameacha upande wa wananchi wanaoumia, wamefinywa na mzigo wa ushuru wa Zakayo. Finance Bill 2023, Zakayo aliongeza ushuru. Finance Bill 2024, Zakayo aliongeza ushuru. Finance Bill 2025 inakuja, ushuru unaenda kuongezeka. Inakuwaje wewe uliyekuwa wewe mtetezi wa wanyonge, Bwana Raila Odinga, uache wanyonge wanaoendelea kuumia na ushuru wa Zakayo, upande juu ya mti na Zakayo? Inawezekanaje wewe who has been an anti-corruption crusader, wewe uende ati unaandikishana mkataba na the most corrupt president in the world, eti wewe sasa umeandikishana na Bwana Ruto ati mnaenda kupigana na ufisadi? Yet dunia nzima inajua bara la Afrika, the most corrupt president kulingana na orodha imetoka juzi is none other than William Samoei Ruto. Kando na bara la Afrika, dunia nzima, the second most corrupt president ni rais anatoka Kenya, East Africa, anaitwa Ruto. He's only second to Assad aliyekuwa rais wa Syria. Leo nauliza Wakristo wenzangu, yawezekanaje sisi tunaosema tunapigana na ufisadi twende tuungane na wafisadi? Itawezekana tupigane na ufisadi kweli? Hiyo haiwezekani. And Bwana Raila Odinga, you cannot fight corruption by joining the corrupt and the most corrupt president in the history of our country. So hapo ndio sisi tunaanza kusema hapana, labda malengo ya mwenzetu yamebadilika. Yale maono tulikuwa nayo, our shared vision and values are not shared with William Ruto, who is the most corrupt president in the world. So leo tuko hapa kusema yes, we love Raila Odinga, but we love Kenya more. Tunasema vile Professor Saitoti alisema, there comes a time when a nation is more important than an individual. Huu mkataba umewekwa KICC. Aliyekuwa kiongozi wa Azimio amewacha watu wa Azimio na azma yetu kupigana na ufisadi na ushuru wa Zakayo na ukabila, ameenda kuungana na Zakayo. Hiyo leo tunasema Huo ndio mwisho wa Azimio, lakini haimaanishi ni mwisho wetu sisi kuwapigania ninyi wa Kenya. Sio mwisho wetu sisi kupigana na ufisadi, kupigana na ushuru wa Zakayo. Wakristo wa Metro, mtatuombea, mtasimama nasi tuendelee kuwatetea. So let not your hearts be troubled. Mfikirie eti ya kwamba Raila Odinga akienda hakuna upinzani Kenya. Sababu sometimes it is necessary for a seed to die in order for a bigger tree to be born. So let it be with Azimio. Raila, by signing that agreement, put the last nail in the coffin of Azimio. Lakini it also gives way for a greater coalition to be put in place kusimama na Wakenya. Mkiona Wamalwa hapa, tuko na marafiki. Kanoti amewaambia hapa, tuna vyama vingi tunaenda kuja pamoja, ambazo hatuwezi kutununuliwa na mtu anaitwa Zakayo. Hatutaki pesa zake. We do not want his positions ambazo wako anapea wenzetu sasa. Ile sisi tunataka ni haki kwa Wakenya, tukomeshe ufisadi, tukomeshe mambo ya abductions ya vijana wetu na kuuawa kwa vijana wetu wa Kenya na mambo ya ukabila. So sitaki niseme kuliko hapo, nataka niwahakikishie that there is a greater coalition coming, bigger than the KICC one, that will continue standing with the Gen Zs and the people of the Republic of Kenya. Na kwa hiyo coalition mtaona Wamalwa atakuwa hapo ndani, ndugu Kalonzo atakuwa hapo ndani, Riggy G atakuwa hapo ndani, tutakuwa na ndugu yetu ambayo atakuja kuungana nasi wengi sana, kina Kanoti na wengine wanakuja. Mama wetu Martha Wangari Karua ako na sisi kwa muungano. So we will still stand with you and for you and by you, the people of Kenya, our women, our Gen Zs. So sitaki niseme kuliko hapo, naomba ya kwamba mtumishi wa Mungu Mike Brown ambaye amefanya muujiza tukiona hapa, naomba niombee sababu niko naanza ile safari ambayo nilikuwa nimewachia barabarani. Na hiyo safari, vile mama wetu ameniombea ya kwamba 2027 Mungu akitubariki, siku moja Rais wa Jamhuri wa Kenya arudi kwa hii kanisa kusema asante watu wa Metro, asante kwa maombi yenu, because pale mbele naona iko sawa, naona tutafaulu. Mtatuombea jamani, mtatuombea na tutatembea hii safari pamoja. Wangapi wanasema tutembee pamoja? Wangapi wanasema Zakayo ashuke? Wangapi wanasema Kasongo asonge mpaka Sugoi? Asonge asisonge? Ashuke asishuke? Hebu nione mnaosema ashuke, ashuke. Basi, na itatendeka. Siku inakuja, vile seneta wa Nyandarua alisema, yule Methu, jamaa atatoka pale State House, atapita hapo Westlands, atapita hapo Naivasha, atateremka hapa Nakuru, atapita hapa Nakuru akielekea Salgaa, atafika hapo Eldoret, na aingie wapi? Aingie wapi? Siku hiyo inakuja. So with or without Baba, Ruto must, handshake or no handshake, Ruto must. Hiyo tunakubaliana watu wa Nakuru? Basi tuko nanyi, Mungu awabariki. My brother, thank you so much for welcoming me home, and I promise you, I will come back because this is my home, na uendelee kutuombea. Asante Mungu.